Mkasikia kwamba Kasongo ati anataka kupeana pesa huku ati apate kura. Sasa sisi tunauliza, huku mnasemaje? Huku mwasemaje? Kwa hivyo Kasongo ni one term. Watu wa Githurai, mnajua tumeambiwa kwamba pesa zote zimeibwa, ati sasa masomo watoto wataanza kulipa ili masomo ya bure yarudi. Ruto must, Ruto must. Sasa sikizeni, hospitali zetu zile za makanisa, zile za makanisa hawalipwi na SHA. Pesa zile za SHA zinapelekwa kwa hospitali za wizi, ndiyo sababu hatupati matibabu. Ili Oe. Asante sana Riggy G kwa kusupport Gen Z. Hiyo ndiyo kusupport watu wa bottom up waende up, sio ile ya Ruto ya kuwatoa pesa kidogo zilizokuwa mfukoni, si ni kweli? Sasa niwaulize, mnajua Kasongo kumtoa kitini Githurai, tunahitaji mtu ambaye ni heavy duty jack. Si mnajua ile jack ya kuinua gari? Si mnajua jack ya kuinua gari? Tunataka ile heavy duty ya kuinua lori. Tunaelewana? Hiyo heavy duty jack ni nani? Hiyo heavy duty jack ni nani? Wangapi watapigia Riggy G kura awe rais wa Kenya? Asante sana Githurai, na wale vijana ambao hawana kura, tafadhali mjiandikishe mpate kura ili muweze kupigia Riggy. Ni watu wangapi wa Riggy G tena?
Haya, niko na mheshimiwa wa Roysambu, Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Asanteni sana Githurai.
Harambee! Harambee! Makaribisho ya Riggy G iko wapi? Makaribisho ya Riggy G? Haya, asanteni sana. Mimi naitwa Kamanda Mwafrika MP Roysambu Kure. Mimi nataka kusema hivi, ati Kasongo anaita watu State House kuwapatia pesa. Jana aliita walimu 10,000 akawapatia kila mtu 10,000. Mahesabu ya haraka, hiyo ni milioni 100, si kweli? Tunamwambia Kasongo, hiyo milioni 100 peleka mashule watoto wetu wasome. Ati Kasongo anatujengea nyumba sisi. Sisi tunajua kujijengea nyumba. Tunamwambia asitujengee nyumba. Ile pesa anajenga nyumba nayo apeleka mahospitali inunue dawa. Tunamwambia hivi na timu yake, tunamwambia kuanzia saa hii, get into your marks, get into your marks. 2027 tutamwambia go, tutamwambia go.
Asante, asante,
Harambee! Ati sisi tunadhulumiwa sababu ya kufuata Riggy G, tunadhulumiwa sababu ya kufuata Riggy G. Nataka kuwaambia ya kwamba wewe nyinyi Kenya Kwanza na Kasongo, tutafuata Riggy G kama kanisa. Harambee! Harambee! Asanteni. Sasa sisi wote ni wanta.
asante. Niko na mheshimiwa wa Kigumo, Mheshimiwa James Munyoro.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Wacha niwaulize watu wa Githurai na Kiambu. Turonire ajumbe ana moiga ni murathamire Mount Kenya. Ni murathamire? Mmetoka Mount Kenya nyinyi watu wa Kiambu? Hao watano ndio wametoka. Mtaonana na wao 2027. Wacha niwaambie hivi, sisi hatutadanganywa tena. Tulikuja hapa tukawadanganya, mkapatia mtu kura, saa hii anatunyanyasa. Hatuwezi kuwa watu wanauliwa, tunapewa 10,000 ndio tumchague. Hiyo hatutachukua. Na wale watu wa Murang'a walienda jana, walichukua 10,000 na wakirudi nyumbani hawakuwa wamefika Githurai wakisema sisi ni one term. Nyinyi ni one term. Kiambu ni one term. Harambee!
Harambee! 2027 lazima Kasongo ajue sisi tunampeleka nyumbani na tutiragoagoa, ataenda akiendanga.
Asante.
Ngai amũrathime.
Niko na mheshimiwa wa Embakasi North, James Gakuya Bazenga.
Aya, Githurai, Githurai, Harambee! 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 Wapi Riggy G? Wapi Riggy G? Tunapeleka Ikulu ama hatupeleki? Tunapeleka Ikulu ama hatupeleki? Anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Basi nawaambia wale ambao hatujarejista kura, tujue kura inaanza mwezi huu tarehe 29. Kwa hivyo young generation, Gen Z, tafadhali tutayarishe ammunition ya vita na ni kura. Tuende kwa vituo ya kuchukua kura tarehe 29, tuanze kurejista kupiga kura. Basi Nairobi, order, order. Nairobi tunasema hivi, Sakaja umeponea chupuchupu, wewe umepewa irani, ukapewa impeachment wewe, Kasongo akakuokoa na Tinga akakuokoa, lakini tunakuambia wembe yako ni ule ule, na wewe na Kasongo nyumbani. Wewe na Kasongo wapi? Nyumbani. Wewe na Kasongo wapi? Nyumbani.
Asante.
Sasa mtu anaitwa Zakayo, yeye ametengeneza pale Ikulu, hata mamilioni ile amepora wa Kenya, ataturudishia na mlango wa nyuma. Mukura mari na mbaraka ya nyumbani. Sawa sawa. Harambee!
Asante.
Harambee! Thank you.
Niko na kijana Getungati, kijana shupavu, seneta wa Nyandarua, John Methu.
Githurai oye! Githurai oye! Harambee! Abana, abana, haki ya Mungu Githurai bado. Mimi nataka niwaambie, hii mtu anaitwa William Ruto. Wakati sisi tumeenda mkutano, anaenda kuangalia TV pale na anajua tuko Githurai. Sasa ndio tuambie mtu anaitwa William Ruto vile maneno ya Mount Kenya inaenda. Mnajua njia ya kuingia Mount Kenya ni hapa Githurai. Niguo kana tiguo? Sasa mimi nataka muweke kidole juu. Nikisema harambee, wewe sema one term kubwa. Kama anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Githurai harambee! Nairobi harambee! Kenya harambee! Kasongo! Kasongo! Muuaji! Muuaji! Mwizi! Muongo! Aende asiende? Aende asiende? Githurai aende asiende? Mwizi aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Asongo. Tutamufukuza. Tutamufukuza. Kasongo Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Watu wa Githurai, hapa ambapo tumesimama, William Ruto alisimama hapa, akakuja akatudanganya. Kwanza siku hiyo alikuwa anajifanya Mkristo, anakuja hapa anatusalimia na Kikuyu. Akikuja hapa Githurai anasema Githurai muliega, Githurai Ngai ni mwega, Githurai hindi ciothe. Kwenda huko na hiyo mwathani agocwo yako. Aende asiende? Aende asiende? Wewe William Ruto wewe. Wewe.
Na mundu wetagwo William Ruto uyu, uyu wetagwo William Ruto uyu, we William Ruto we makai, we William Ruto we nĩ ũrĩmenya twaruĩire borithi nĩ ũrũme we. We William Ruto we, huyu William Ruto huyu alikuja hapa akaomba watu wa mlima, akasema anataka tumsaidie kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Siku ile alikuwa amekimbizwa, alikuwa analia, anamwaga machozi na makamasi pamoja. Akatafuta watu wa kusimama na yeye. Watu walisimama na yeye ni watu wa Mount Kenya. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Watu walikufanya rais wewe William Ruto wewe ni watu ya Mount Kenya. Niguo kana tiguo? Kama tunaweza kufanya rais, tunaweza kufanya raia. Niguo kana tiguo? Aende asiende? Watu wa Githurai, hapa ndio mlango wa kuingia Mount Kenya. Nataka mniambie watu wa Githurai, kama mmekubaliana tupatiane mtoto yetu, mtoto wa Mount Kenya, kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi kura Riggy G? Wapi kura Riggy G? Wapi kura Riggy G? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe tunakuomba, wewe enda Kenya mzima. Enda Ukambani omba kura. Enda Western omba kura. Enda Northeastern omba kura. Enda Nyanza omba kura. Hapa Mount Kenya sisi ambao tutalinda hapa, tutaangalia na tutaangalia sawa sawa. Niguo kana tiguo? Wakati wewe Rigathi Gachagua utakuwa unatoka huko mlimani kwenda kuleta maathani 10, sisi ambao utaacha hapa, hakuna mihianano itaombwa hapa Mount Kenya. Niguo kana tiguo? Mwisho, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe kama wewe ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya polisi, wacha kujificha nyuma ya tear gas, wacha kujificha nyuma ya goons. Tokea mbele ya watu kama wanaume wengine. Na wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hapana siku ingine jibizana na mtu anaitwa Sofia, ile mtu anaitwa Deputy Kasongo, ule mtu ya Soprano, hapana jibizana na yeye. Hata mimi siwezi jibizana na yeye, hata Munyoro hawezi jibizana na yeye, hata Karungo hawezi jibizana na yeye. Yeye tutamtafutia akina Jane Kihara, akina Wanjiku Muhia, ndio waongee lugha ya akina mama waweze kuelewana. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kamutu kanasimama mbele ya watu, ni fire si fire. Bure kabisa hiyo kamutu ajana. Hiyo yeye na hiyo kubwa yake tutawaimbia thio kiumaga taiga thio kiumaga we Kasongo arumetie aende asiende. Sisi tunataka kuambia hii mambo ambayo Kasongo anazunguka hapa akidanganya watu. Iko watu walienda huko State House wakaendea pesa. Mimi nataka niwaambie siku ile atawaita watu ya Kiambu, na nyinyi mko na bahati mbaya. Watu wa Murang'a walienda wakapatiwa 10,000. Watu ya hapa walipatiwa 6,000. Kwa sababu ya bunge yenu ni watu wakora wakorofi, walibeba 4000 yenu. Lakini mjikaze tu. Siku ile atawaita tena. Nyinyi muende State House na mfike saa 12. Mkienda huko mkiambiwa mseme nini nini, msiongee. Nyinyi mngoje kidogo. Mkishashika vitu yenu, mweke kwa mfuko, mfike kwa gate, mtamwambiaje? Mtamwambiaje? Na wewe William Ruto, kwa sababu wewe ni muongo, hakuna siku moja tutakusikiza mkutano yako bila kulipa. Lazima ulipe, sisi ndio tusikize uongo, kwa sababu uongo inaumiza masikio. Niguo kana tiguo? Aende asiende? Asanteni sana, thank you very much.
Tuko na huyu Mercy Gakuya, alikuwa mheshimiwa hapa wa Kasarani. Mercy Gakuya.
DCP, DCP. Asanti sana our party leader Riggy G. Mimi nilikuwa mbunge hapa juu Mwiki Kasarani, majina Mercy Wanjiku Gakuya. Na katika chama, under the leadership of our party leader, mimi ni katibu wa masomo ama mimi ni wa NEC. Mimi yangu nitasema moja tu. Tuhakikishe kila mtu hii mwaka, wachana next year, umeingia chama ya DCP, si ndio? Ni wangapi wameingia DCP? DCP, eh? DCP, ah! Barikiweni.
Haya, mheshimiwa hapo haraka.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mheshimiwa Waiganjo, aliyekuwa MCA hapa Kahawa Sukari, Nawania kiti ya ubunge ya Ruiru ndio niweze kupeleka msaliti namba 1 nyumbani mwenye alisaliti jamii. Harambee! Harambee! Asante sana.
Haya, Nungari yako wapi? Huyu mama yule wa makeki mumemalizana na yeye? Wa makeki mumemalizana na yeye? Haya, huyo Nungari.
Githurai hoye! Harambee! DCP! DCP! Nimetosha kuwa mama yenu, sijatosha? Nimefanya kazi, sijafanya? Nataka kusema ya kwamba sisi hatutaki ati mambo ya kuongelelea Kiambu iende. Sisi tuko na mashida, tunataka Linda Mama irudishwe. Juzi nilikuwa Kiambu, nilikuwa Ruiru, watoto wa miezi 5 wako hapo kwa sababu ya bills. Ama tunataka namna gani? Tunataka maendeleo ama Kiambu iende? Sisi ni mlima, si mlima? Tuko nyuma ya Riggy G ama si nyuma ya Riggy G?
Asante.
Asante sana.
Haya, haraka haraka, half a minute. Huyu agency anaitwa Muthemba, ako karibu. Muthemba. Haya, karibia.
DCP. Harambee. Kwa majina naitwa Naftali Mathenge. Nilikuwa MCA pande hii ya Githurai na saa hii Githurai tunasema harambee. Harambee. Riggy G, uko na kaunti mbili, uko Kiambu na uko Nairobi. Pande hii Nairobi na pande hii ni Kiambu. Na sisi wote tunasema asanteni sana.
Thank you. Next.
Panda, panda. Hey, Githurai oye! DCP. Mimi naitwa Joe Kamau na mimi ndio nasimamia watu wa Ruiru na DCP. Hapa tunasema Riggy G ametosha, hajatosha? Si ametosha? Wakenya wote, Riggy G, watu wamesema hakuna mwingine isipokuwa wewe. Kwa hivyo sisi tukiwa na wewe tutakuunga mkono ili mambo yetu endelee mbele. Harambee!
Asante, thank you.
Ala, asante sana.
Haya. Haya, wacha, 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 wacha. Wacha huyo kijana. Wapi Muthemba?
Githurai hoye! Sisi hatuna maneno mingi. Tunaambia Kasongo hivi. Ciaigana nĩ cieka atĩa? Tũmwĩre tumanwo kana tũtikaumanwo? Perere pepe. Kĩrĩa araheaga. Akorwo we witũ reke tumanwo. Kabisa. Kwa majina ni Nicholas Maina. Maina wa Githurai, incoming MCA Githurai 45.
Asante. Huyo mama anataka women rep. Alafu huyu Pemwa na huyo kijana.
Harambee! Harambee! Githurai oye! Mimi ni Mama Nairobi. Kwa majina naitwa Moraa John. Mheshimiwa Rigathi, nataka kukuambia wakati ulikuwa US, Wakenya walinunua kitabu kitakatifu cha One Term, si ndio? Na katika hicho kitabu kitakatifu cha One Term chapter 12 inasema kwamba Kasongo must do what? Kasongo must do what? Ukiendelea kusoma kitabu kitakatifu cha One Term chapter 18 inasema kwamba Rigathi Gachagua ndio nani? Wapi kura za Rigathi Gachagua?
Asante, huyo kijana ako na vegetable. Saidia huyo mama. Haya, huyo kijana.
Githurai thayo. Githurai thayo. Njĩtagwo Martin Karuga Thuo, AKA wa Mathabuni. Na Kasongo athiĩ mani. Aende. Aende. Aende asiende? Kitu ya kwanza, mimi ni sauti ya Gen Z mtaa. Wametuingiza uoga, lakini tuko na kura. Tuko na, so vijana chukueni kura. Vijana chukueni kura. Tunataka youth empowerment mtaani. Na Kiongozi ni kusikiza Wakenya. Sawa? Kiongozi ni kusikiza Wakenya. Thayo.
Asante. Thank you. Haya, hiyo kijana mwingine.
Githurai! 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 One term! One term! One term! Wewe Ruto, ulidanganya vijana 2022, ukatuambia nyumba ni kubwa sana tutatoshea, si ndio? Ametucheza, si ndio? One term! One term! One term! 2027 tunafagia. Sema kufagia. Sema kufagia. Sema kufagia. Mimi naitwa John T MCA, nasimama Githurai ya 44 MCA. Kweli? One term.
Asante huyo jamaa. Alafu huyo mama. Alafu Pemwa.
Githurai hoye! Githurai hoye! Your Excellency, kabla siku ya campaign, huyo muongo alikuja hapa akadanganya watu wa Githurai. Ati akiingia yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza kuwaita huko State House. Mliitwa State House? Mliitwa State House? Hakuwaita. Ile kitu alifanya, alituma hapa watu wakuje waue watoto wetu. Na sasa hawa vijana amewanyima ID kwa sababu hataki wapige kura. Ya mwisho, Your Excellency, nimesikia ati wanataka kuongeza term ikuwe miaka 7. Hatuwezi itikia kuongezea mtu term, atuibie pesa.
Asante. Thank you.
Atuibie pesa, hatuwezi kubali. Asante sana, Your Excellency.
Huyo mama ndio ya mwisho. Alafu Pemwa.
Sawa.
Wewe Pemwa, karibia hapo.
Harambee! Harambee! Janet Kimiti, Kahawa Sukari, incoming MCA. Harambee! Harambee!
Asante.
Tukipewa pesa tukule.
Thank you.
Tukipewa pesa tuku. Pesa ni yetu.
Thank you.
Tumetaksiwa, tumenyanyaswa pesa, tukule pesa.
Asante.
Lakini one term.
Thank you.
Gachagua for president.
Asante.
Hakuna kitu ingine.
Thank you. Wewe Pemwa.
Amen.
Sawa. Shuka. Shuka, shuka.
One term. One term. Mimi ni president wa Bunge la Mwananchi Githurai na tunasema ni one term, si ndio? Na si ni one term? Tushakubaliana ni one term. Na tulisema hivi, William Ruto, last time ulitumia mama boga vibaya sana, uliita mama boga mama boga. Hakuna mama huzaa mboga, ama namna gani? Tupee majina ya heshima kama Mama Otieno, Mama Omondi, Mama Kamau ama Mama Nyawira, ama namna gani? Ndio unaona William Ruto anaangalia watoto wa Gen Z, anaona hii ni terere inaitwa Albert, anakata kichwa, ama namna gani? Anaangalia, anaona hii ni managu inaitwa Boniface Kariuki, anapiga kichwa, ama namna gani? Anaangalia, anaona huyu anakaa managu na huyu DRX Masai anapiga risasi ya kichwa, ama namna gani? Si ni one term? Si ni one term? Si ni one term? Na tukisema hapa tunasema hivi, tuko na launching ya Bunge la Mwananchi Githurai, na hii ni Bunge la Mwananchi Mount Kenya. Tarehe ni 28 mwezi wa Septemba, na mjitokeze tusherehekee uhuru wetu, ama namna gani? Nitasalimia watu wawili wa Bunge la Mwananchi Githurai, John T45 Bulldozer, na tuko na Mkisii mwenzetu anaitwa Mosoti, na wasalimia na tunasema ni one term, one term, one term.
Haya, wa mwisho ndio nimalizie sasa.
Harambee! Watu wa Githurai mpo? Mtachagua Rigathi Gachagua kama president wa sita? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Rigathi Gachagua president wa sita. Jinsi nataka kuongea na nyinyi. Tusikizane. Hatutasema one term na tutachagua kiongozi Rigathi Gachagua kama hatuna kura. Ni kweli? Tumeelewana? Mtajitokeza tukachukue kura. Tuchague kiongozi tunayetaka. Halo, mtatokea. Asanteni sana, naitwa Pemwa, nasimama MP Kasarani na ninashukuru sana, asanteni sana.
Haya, huyo kijana, nimebaki vijana wawili alafu nifunge.
Harambee! Harambee!
Githurai mpo? Tumwambie ukweli. Anatosha hajatosha? Anatosha hajatosha? Riggy G is the sixth president, si ndio?
Asante.
Naitwa Peter Mwangi kutoka Roysambu. Asanteni sana.
Haya, wa mwisho ndio wewe president. Wewe president ya bunge ya Githurai. Wewe president ya bunge ya Githurai. Huyu, muite huyu.
Ni one term.
Asante.
Na tuko nyuma ya His Excellency Rigathi.
Haya, Karicho.
Asante.
Huyu Karicho ndio wa mwisho sasa.
Sawa.
Harambee! Harambee! Tumeshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rigathi amerudi hapa, si ni kweli? Hapa ndio aligundulia movement ya one term, si ni kweli? Na bado sisi tuko movement ya one term siku zote, sawa sawa. Harambee! Mimi nimetoka Lari na tunasema our sixth president ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Asante.
Nimumonyitereire, mumushikirie, twende na tusonge mbele kama rais wetu.
Thank you. Haya, haya.
God bless you and we love all.
Haya. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe mwizi, wewe muuaji, aende asiende? Aende asiende? Githurai mumeamua. Unajua pahali Kasongo alitutega ni kwenda gari, kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Sasa tumeunda chama chetu cha DC, na mimi naomba mtu yote anataka kuchaguliwa katika hii Nairobi na hii mlima aingie kwa chama gani? Na mtu yote anatembea na Kasongo ni adui yetu, si ndio? Huyu mheshimiwa ya hapa mlimtuma State House? Mheshimiwa hapa mlimtuma huko? Aende asiende? Huyu mheshimiwa hapa Ruiru aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Harambee! Nikisema DCP tusikize ground. DCP! DCP! Na unajua huyu Kasongo ni mwerevu, anataka kutengeneza tu wheelbarrow ingine kidogo, tuchama ingine watu wajifiche hapo, lakini ni wheelbarrow. Kwa hivyo watu wetu thengio muno andu aitũ nĩ mwakena nyũmba itũ